Na kutoka kudumisha kwa viwango vya riba na Benki Kuu ya Kenya CBK hadi ongezeko la wanaoajiriwa katika sekta ya kibinafsi, maendeleo muhimu yameshuhudiwa katika sekta ya biashara. Jiunge nasi tunapozamia mabadiliko haya na kuchunguza maana yake kwako wewe binafsi.
Kupitia uamuzi uliofanana na pendekezo kutoka kwa chama cha wabenki wa Kenya KBA, ilidumisha kiwango chake cha riba cha asilimia 8.75 baada ya mkutano wa nne mfululizo. Benki Kuu pia ilitabiri mfumuko wa bei hautobadilika, hili likitegemea utulivu katika bei za chakula na viwango vya kubadilishana sarafu.
The average bank lending rates in the domestic market have declined further, and as a result, private sector credit growth has continued to improve. And finally, having considered these developments, the committee concluded that the current monetary policy stance, with the CBR unchanged at 8.75%, remains appropriate to ensure that inflation expectations remain anchored within the target range and that the exchange rate also remains stable.
Aidha, kulingana na ripoti ya benki ya Stanbic, ongezeko la nafasi za ajira limejitokeza katika sekta binafsi. Ni hali inayojitokeza kuchangiwa na haja ya kumudu kazi zaidi, wala sio upanuzi wa biashara husika, na hivyo kukadiriwa kuwa tukio la muda mfupi. Katika habari nyingine, Hazina ya Taifa ya Kenya ilipunguza malengo yake ya kodi kwa mwaka wa fedha mwaka 2026/27 kwa shilingi bilioni 81.4, huku kodi ya mapato ikipunguka zaidi kwa shilingi 78.6 bilioni. Hatua hii inaonekana kuibua kuwa hazina inatambua hali ya kutokuwa kwa mishahara mbali na kupunguka kwa faida, huku nafasi za ajira pia zikididimia. Hatimaye shirika la wasagaji nafaka CMA linaonya kuhusu uwezekano wa kuongezeka bei ya bidhaa zilizotokana na ngano. Hii ni kutokana na kuchelewa kwa utoaji wa idhinisho za usagaji wa C60. Afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo anadai kwamba bado hawajapata idhinisho licha ya kununua ngano iliyozalishwa nchini. Aidha, mabadiliko mengi yanatarajiwa kadri tunavyoendelea mbele ya mwaka wa kifedha katika sekta mbalimbali. Yote tukitarajia kukujuza katika